Jina langu naitwa Lyasuka Swaleh, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Suka Security Auction Mart and Court Broker, ambao pia ni mawakala wa TRA wa kukusanya madeni. Leo hii tumekuja hapa Sahara Media kuja kufunga kwa sababu ya kukusanya kodi yanayodaiwa ambayo ni shilingi bilioni 4 na milioni 528 959 884 kama ambavyo inasomeka. Kwa hiyo tumetekeleza amri hii leo, tumefunga TV, tumefunga redio na tumefunga majengo na vitu vingine mpaka hapo deni litakapolipwa. Kwa hiyo ndani ya siku 14 tunategemea litakuwa limelipwa deni. Lisipolipwa deni ndani ya siku 14, basi tutakuja kufanya mnada ili kukomboa kodi ya serikali. Kwa hiyo hatuna kingine cha ziada. Kama kuna maswali mengine yanatakiwa yaulizwe, basi mtaenda TRA kuuliza maswali hayo.
Zoezi la kukusanya madeni ni endelevu, na ndio maana natoa wito. Hatuanzii kwa mtu mmoja, hatuishii kwa mtu mmoja. Ndio maana natoa wito kwamba yeyote ambaye anajua kwamba ana deni la serikali, ana deni kwa TRA, aje alipe madeni yake kwa wakati, kuhakikisha kwamba madeni ya serikali yanalipwa. Sasa mimi sitaki kuzungumzia habari za mteja mmoja mmoja. Sitaki kuzungumzia habari za mteja mmoja mmoja. Mimi ninachokisema ni kwamba wote, kwa anayejua kwamba anadaiwa na TRA, alete malipo yake mapema. Kazi ya kukusanya madeni ni kazi ambayo tunayo kila siku. Kwa hiyo mimi niwahimize watu, na si madeni tu, kama unajua kwamba kuna taratibu za kisheria zinakuhitaji ufanye ili kukidhi takwa la kuwajibika kwenye kulipa mapato ya serikali, tafadhali timiza wajibu wako kwa wakati. Hilo ndio la msingi. Kwa hiyo nitoe wito tu, wale ambao wanajua wana malimbikizo ya madeni ya serikali waje walipe. Mimi wito wangu ni huo, na nimesema lisiwe ni suala la deni tu. Jambo lolote, wajibu wowote ambao unajua kwamba unao ili uweze kutimiza takwa la kisheria, kulipa kodi kwa hiari, tafadhali jitahidi kutimiza wajibu wako. Usisubiri TRA ikutafute, usisubiri serikali ikutafute.
Ni kweli, kwanza lazima tukiri kwamba mmeshuhudia kwamba TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kupitia kwa court brokers wamefunga maeneo yetu ya kazi, Sahara Media Group Limited, RFA, Star Television na Kiss FM, lakini hii inatokana na malimbikizo ya kodi. Malimbikizo ya kodi ambayo sio ya sasa, ni ya muda mrefu. Unajua, na nyinyi bahati nzuri ni waandishi wa habari, ni kwamba uwekezaji, kadri uwekezaji unavyokuwa mkubwa, ndivyo ambavyo gharama zinakuwa kubwa za uendeshaji. Kwa tulivyokuwa tunahama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, uwekezaji ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ilitulazimu kuinvest sana, kuwekeza sana, kuingia kwenye mabenki kutafuta fedha ili tuweze kwenda kumiti matakwa ya serikali ya kuhama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital. Kwa hiyo kuna malimbikizo ya kodi ambayo tumekuwa tunayalipa, lakini mwisho wa siku wenzetu TRA basi wameona kwamba labda hii ni namna pia nzuri, namna ya labda ya kushinikiza, labda kumaliza deni lote.
Pengine toka mmeanza kulipa mpaka sasa hivi mnadaiwa kiasi gani ambacho TRA wamechukua jukumu hili?
Ni jambo la ghafla kama ulivyoona, ni jambo la ghafla limetokea, lakini nasema yako malimbikizo ya kodi ambayo yapo, lakini ni imani yangu ni watoe wasiwasi wa Tanzania, wapenzi wa Sahara Media Group, watazamaji wa Star TV, RFA, Kiss FM, hili ni jambo la muda, ni jambo la muda, lakini kampuni yetu inafanya jitihada kuhakikisha kwamba haya yanamalizika, kwa maana ya kwamba vyombo vyetu kwa kutumia utaratibu virudi hewani, lakini pia na sisi tutaendelea kulipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Mimi utaratibu ni kwamba unapouza utoe risiti pale pale. Na wewe ambaye ni mnunuzi, unapotoa hela zako kwa ajili ya kununua bidhaa au huduma, pata risiti yako pale pale. Na ninaomba ili tushirikiane wote.
Tushirikiane wote. Kama ni mnunuzi, hakikisha unapewa risiti na risiti yenyewe ionyeshe kiwango halali cha fedha ulizotoa.